Kuna hii kauli ambayo imekuwa promoted sana sasa hivi, naisikia sikia sana. Wanasema kwa maisha sasa hivi yamebadilika sana, mazeros wanaajiri watu wenye elimu, ama watu wenye elimu, watu wenye madegree wameajiriwa na mazeros. Hii kauli huwa inanipa sana ukakasi. Kwanza najaribu kumtafuta huyu zero ni nani ambaye ameweza kumwajiri mtu mwenye elimu. Kuna kitu ambacho tuna miss hapa, kuna some details ambazo hatuzijui. Mafanikio hayatafsiriwi kwa kigezo kimoja tu. Yaani sio kweli kwamba elimu pekee inatosha kuyatafsiri mafanikio. Kuna factors nyingi sana katika maana nzima ya mafanikio. Kuna family history hapo. Kuna watu na mafanikio kwa sababu familia zao zilikuwa zina mafanikio tangu nyuma, kwa hiyo wanarithi tu. Lakini pia kwenye mafanikio kuna bahati. Kuna watu wamezaliwa wana bahati tu, anabahatika tu, anaamka mtu anakuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia kuna elimu, kuna factors nyingi sana katika kuyatafsiri mafanikio. Sasa hii swala la elimu inabidi tuelewe kuna aina tofauti za elimu. Tunapozungumzia elimu, sio hii pekee ambayo wengi tunaishutumu ya darasani. Hapana. Kuna formal education ambayo ndio hii ya darasani sasa, ambayo setup yake lazima ukae darasani ufundishwe na walimu, lakini pia ina mitaala, iko planned, na mwisho basi unakuwa unapewa cheti kwa kile ambacho umekisomea. Lakini kuna hii elimu ya pili ambayo ni non-formal education. Hii non-formal ni elimu ya experience, experience ambayo unakutana nayo mtaani, vile vitu ambavyo kila siku unakutana navyo. Hii pia ni elimu, kwa sababu kwa ujumla neno elimu ni kwamba tunapata maarifa na ujuzi. Sasa haya maarifa na ujuzi hayajalishi umeyapateje. Kuna hii ambayo iko setup darasani, nenda darasani ukapate maarifa, ukapate ujuzi, ukapate cheti. Lakini haya maarifa na ujuzi unaweza pia kuyapata ukiwa nje katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo usije ukamwona mtu hana cheti ukatafsiri kwamba huyu hana elimu. Sio kweli. Huyo zero ambaye tunamuona ama tunamuita kwamba anaajiri watu wenye elimu, kwa sababu amekosa cheti cha darasani tunamuita zero. Lakini je, umepima experience yake? Umepima maarifa yake na ujuzi wake aliyopata nje mpaka ameweza kumwajiri mtu? Maana yake huyu ana elimu. Na hii elimu hatuitafsiri kwa aina moja ya elimu kwamba lazima angekaa darasani angepata cheti ndo tungesema huyu ana elimu. Hapana. Na hizi kauli hizi tunawavunja moyo sana wadogo zetu, kwa sababu tunaamini kwamba hii elimu ya darasani ni foundation ya kuyakimbiza mafanikio. Sio kila mtu anaweza akapata bahati, ama sio kila mtu ambaye familia yake na historia ya kuwa na mali. Lakini ukiwa na foundation, ukiwa na msingi wa hii elimu ya darasani, ukapata ujuzi, ukapata maarifa, ukawa una cheti, angalau inakupa tiketi ya kuweza kupambana kwenye mbio za kuyafikia mafanikio. Sasa napokuja swala la kwamba watu wenye elimu wanaajiriwa na mazeros, kwanza tuelewe hakuna zeros. Yaani hakuna mtu ambaye ni zeros ambaye anaweza kumwajiri mtu. Never. Elimu yako ya mtaani ni elimu. Na ndio maana mpaka leo unaweza kuwa una madegree, una masters, lakini kuna watu ukikutana nao, hiyo history ambayo wewe umeisoma darasani, vita vya Majimaji, vita vya Maumau, lakini kuna mzee ambaye hana cheti cha kwako, hakukaa darasani, lakini experience ambayo amekutana nayo mtaani anaweza kukusimulia hivyo vita ambavyo wewe umefundishwa Kiundani zaidi, deeply, mpaka mwenyewe ukaona yes, mimi hapa sijui chochote. Kwa hiyo huu tofauti wa elimu ni setup tu, na mafanikio tusiyatafsiri kwa kupitia elimu. Yaani elimu sio kigezo pekee cha kutafsiri mafanikio ya mtu. Ukajitapa mbele za watu kwamba mimi ni zeros, nimemwajiri mtu mwenye elimu. Nyinyi wote mna elimu, ila mna elimu ambazo setup zake ni tofauti. Na hizi kauli za mtu anasimama mbele za watu anasema mi nimesoma, mi na elimu, fulani hana elimu, fulani hajasoma. Kivipi? Kusoma kupi? Elimu ulionayo wewe ya kukaa darasani, usilazimishe kwamba kila mtu awe na elimu kama ya kwako. Maarifa na ujuzi hayana specific mahali kwamba lazima uyapate ukiwa hapa. Never. Na ndio maana hawa wataalamu wakazitofautisha hizi elimu kwamba kuna formal lakini kuna non-formal. Hii formal nenda kaipate kwenye setup zake huko, asiitaka hii aipate hii nyingine. Kwa hiyo kumshutumu mtu kwamba hajasoma wewe umesoma pia ni makosa, kwa sababu kila mtu ana ujuzi na maarifa kutokana na mazingira aliyokulia, kutokana na kazi anazozifanya, watu walioweza kushirikiana nao kwenye shughuli za kila siku wamempa uzoefu na maarifa mapya. Na wewe ambaye umeenda kukaa darasani, it's the same. Utofauti tu ni kwamba mmepata elimu ambazo zina setup tofauti. Tusihukumiane na tusiwahukumu watu wenye elimu ambao setup yao ni darasani kwamba hawana mafanikio, wanaajiriwa na watu ambao setup zao zilikuwa ni nje. Hapana, hatuyatafsiri mafanikio kwa namna hiyo. Mafanikio ni dubwana kubwa sana ambalo haliko straightforward kwamba ili ufanikiwe lazima upite humu. Hapana, kuna factors tofauti kabisa za mtu kufanikiwa, na kila mtu ana elimu. Inategemea ni setup gani ambayo ameipata, ya darasani au setup ya nje. Sasa mtu kama anaweza kumwajiri mtu, unawezaje kumuita zeros? Kama mtu anaweza kumsimamia msomi ambaye amekaa darasani, unamhitaji zeros? Huyu hana cheti lakini ana elimu ambayo setup yake ilikuwa ni nje. Kwa tusihukumiane jamani. Mafanikio hayatafsiriwi kwa kigezo kimoja tu cha elimu, na sio elimu ya darasani peke yake. Ni elimu yoyote ile mtu anaweza akapata mafanikio na akabutua. Yes.